Leo ni siku ya Alhamisi. Bwana wetu Yesu Kristo katika utume wake au katika kazi zake alipokuwa anapita hapo na hapo, anakutana na mtu mwenye pepo bubu na anamsaidia mtu yule, anamtoa yule pepo bubu, na yule mtu anaanza kuongea. Na baada ya hapo, wale watu waliohakikisha nini kimetokea wanaanza kumsema Bwana wetu Yesu Kristo kwamba anatoa pepo kwa kutumia nguvu za Beelzebuli, pepo mkuu. Na hii ni shutuma ambayo si nzuri sana. Sasa ndugu yangu mpenzi, katika maisha yetu tunakutana na mambo mengi, maneno mengi, matusi mengi, masingizio mengi, mashutumu mengi. Basi mambo mengi yanaweza yakatengenezwa pia, hata mambo ambayo pengine hukuweza kuyafanya, kama hili la Bwana wetu Yesu Kristo. Usipoteze kichwa, usihangaike, baki katika ukweli wako, ishi ukweli wako. Kama una uhakika kwamba unachokifanya uko sahihi, na kama una uhakika kwamba hata hicho kinachosingiziwa haujawahi kukifanya na wala haukijui, baki kwenye mstari wako sahihi. Wanasema baki njia kuu, tulia, wala usihangaike, usipoteze kichwa, usipoteze matumaini, usipoteze mwelekeo, na wala usipoteze namna yako ya kutenda, na wala usisumbuke na maneno ya watu. Maneno ya watu yapo tu, na kama unataka wakuzungumzia maneno mazuri, subiri siku utakapokufa. Kisha kufa watazungumza mazuri, alafu basi yanapotea. Sasa hivi kubali kupambana nayo, kubali kuishi ukweli wako, kubali kuliishi neno, ishi imani yako, ishi Ukristo wako, ishi njia yako ya Kikristo, ishi kwa kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo, na hapo ndipo utakapoweza kufaulu vizuri, kwa sababu ukweli utakuweka huru. Ninakutakia Kwaresima njema.